Usizikate bwana Champo. Sasa ukizikata mimi nitaishije? Alafu mimi ni fundi mtaa huu wote mimi ninawajengea Champo. Nisamee ndugu yangu, yalinitoka tu. Kundanda mbaya yule, haki ya Mungu nakwambia mnafiki.
Naenda kamwambie huyo Kundanda, huu moto aliyouvagaa hauwezi, nitamkata kichwa na wewe nitakukata sehemu za siri. Sara!
Hey. Nani Champo? Champo eh. Hey, miguu yangu nisaidie.
Wacho Champo, kuhusu swala la kipande cha sanda, wala usiwe na wasiwasi, hiko kinapatikana. Lakini kuna jambo moja nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Zuhura kabla ya kifo chake alikuwa na mahusiano na Hansi, na huyo Hansi ana mahusiano na mwanamke mwingine anayeitwa Chaupele, ama jina lake lingine anajiita Vina. Na Vina alikuja Chilingeni kwangu. Baada ya kuja Chilingeni kwangu, nikawapa masharti la kupata chitambala cha sanda.
Nimekuelewa vizuri sana mwenye mkuu, na sikutegemea kama ungekuwa na mawazo kama hayo, na hususan kwenye jambo kama hili. Mimi kikubwa ni kushukuru sana, na kikipatikana hicho kipande cha sanda, na kuahidi vile vitu vyote nilivyoviahidi nitavitekeleza tena kwa wakati.
Basi sawa, wala usiwe na mashaka ya aina yoyote, hicho chitambala cha sanda kitapatikana.
Sawa.
Najua ndugu yangu Mabuti, pombe sio chai alafu tembo kala nyanya. Sasa kwa mwenendo wa Maganga anaoenda nao, billahi nakwambia atakuja kutuponza. Kwa sababu gani? Mimi nimetoka hivi, nimekutana huyo mchizi alafu namuuliza anaitwa nani, ananiambia anaitwa Champo. Sasa inakuwaje? Unataka nini? Ananiambia habari za msiba wa dada yangu. Oa, amenivuruga,
Sikiliza, unajua yote kwa yote maisha yako yanawezekana, si unajua? Ehe. Kwa hiyo mwanangu, hapo unafanyaje sasa mpaka dakika hii?
Yaani hapa halmashauri ya ubongo wangu unaniambia ngoja tusubirie tumuone Maganga anarudi akiwa katika hali gani, amekufa au tayari washamtaptapu. Si unajua tena dunia hii hapa.
Mboka. Nimeonja msisimko.
Sasa unaonja vile msisimko afu unalia mzee.
Niache nionje msisimko Kundanda. Msisimko si wa kwangu. Alafu wewe ni mpumbavu sana, wewe ni mshenzi sana. Kosa langu mimi kujitolea kuwasupport vijana nyinyi msiokuwa mna makazi maalum, kuwapa vibarua. Kuna ile jamaa nimekutana nalo linasema linaitwa Lichampo. Na hilo jamaa linasema wewe linakukata kichwa alafu mimi ananikata sehemu zangu za siri. Haya, mimi nikikutana na demu naishi naye vipi? Haya, kukojoa nakojoa vipi? Nimeshajua nyinyi ni wachawi. Mnaona gere mimi kupata madili, ufundi wangu, kipaji changu kinaonesha donge. Sasa kwa taarifa yenu mbwa nyinyi, mmefeli. Kalogeni mnakoroga, mmefeli mbwa nyinyi.
Lakini Maganga unajua tena
Unajua nini? Najua nini? Mbwa nyinyi, kalogeni mnakologaga. Kwangu mmefeli mbwa nyinyi.
Fanyesha kwa majanga mwanangu.
Utafanya nini? Tayari fundi kuu tayari kasharuki. Hamna namna.
Wewe tusikilizie, jua tunaishi vipi.
Mume wangu, nishaanza kuwa na wasiwasi.
Kwa nini?
Yaani huwezi amini, kaburi la Zuhura limefukuliwa. Kinachoniumiza na mimi nikiwa mmoja kati yao niliyohusika katika kifo cha Zuhura. Naogopa mume wangu.
Mke wangu, ni kwa nini ulijiingiza katika hichi kikundi? Hujui kama ni tatizo hili?
Nisamee mume wangu. Hivyo hii siri sikutaka kumwambia mtu wowote, ila kwa sababu wewe mume wangu ndio maana nimekwambia. Na hii siri ikija kuvuja, kuna hatihati ya kupotea kati ya mimi na Chausiku.
Yaani mke wangu, kama ungejua hiki ulichoingia ni kiapo cha damu. Sijui umenielewa vizuri? Sasa basi, pasipo kufanya mzaa wowote ule, ni lazima tupate mganga wa kumsaidia nyinyi, kwa sababu nikileta masiala na mzaa hata mimi mwenyewe ninaweza nikafa. Sijui umenielewa mama? Nitakusaidia.
Nashukuru sana mume wangu kwa kunipenda katika hichi kipindi chenye shida. Ama kweli wewe ndio mume bora sana kwangu.
Ninafanya hayo yote kwa sababu nakupenda sana mke wangu, lakini usije ukarudia tena jambo kama hili. Ili sio swala zuri.
Unajua nini mwanangu? Ile jambo liko serious. Kwa sababu gani unajua? Hata siku ile msiba dada yako ulikuwa na mauzauza sana. Yaani siku ile kuna mauzauza mpaka vile alivyoinuka watoto tulitawanyika. Na mwenyewe sijarudi tena. Lakini pia nilipata taarifa kwa wana kwamba ile shehe alifika, lakini shehe mwenyewe akanoki. Akasema hapa kuna kuzika. Sasa ilikuwa kwaje mpaka mkazika?
Unasikia mauti? Unajua siku zote kwamba ukubwa ni jalala. Anayeokota scraper anafika hapo, anayetupa uchafu anafika hapo. Nilitumia busara zangu na hekima zangu, nilimfuata yule shehe na nikazungumza naye. Tafadhali ndugu yangu, unajua kipindi ambacho natoka pale mimi kundanda sijaelewa nini ambacho kilichokuwa kinaendelea mule ndani. Tafadhali ndugu yangu, naomba niambie kulikuwa kuna nini kinachoendelea ndani.
Limadha tataraddad ila almadrasati alkathira?
Unajua hapo unanichanganya, sio kama sielewe Qurani moja moja na gusagusa. Labda nieleweshe vizuri, una maana gani kuzungumza hicho Kiarabu?
Sasa ambacho unielewi ni nini? Nimetoka msibani na nimesema siwezi kuzika mauzauza, kisha nimeondoka. Sasa sijajua unachotaka wewe ni nini ndugu yangu, au unataka kujua nini kutoka kwangu?
Shehe wangu, shehe wangu, unajua kabisa kwamba mficha uchi hazai. Jaribu kuficha uchi wangu, jaribu kuficha. Mimi ni mwanaume mwenzako, unataka nifedheheke? Unahitaji nizalilike? Tafadhali ndugu yangu, naomba twende tukaustiri ule mwili wa dada yangu. Naomba ndugu yangu, tafadhali.
Afala taakilun? Hivi una akili kweli wewe? Kama wewe ungepata nafasi ya kusoma dini, unahisi ungenisumbua mimi leo? Siwezi kusimamia chochote kwenye msiba ule.
Chagama baba, mimi nimekukosea nini mwanangu? Unajua kabisa tulivyokuwa tunaishi mimi na wazazi wako. La kwangu la kwenu, la kwenu la kwangu baba.
Leo mimi kikubwa mno nilichokukosea mpaka unafikia hatua ya kunisusia mwili wa mwanangu.
Basi mama.
Baba, kumbuka wewe ndo tegemezi wa kijiji hiki. Kwenye maharusi tunakutegemea wewe, hata kwenye misiba pia tunakutegemea wewe. Leo baba unashinda kunizika mimi mama yako.
Basi mama.
Mama yako.
Mama basi, basi.
Nitaupeleka wapi mwili mimi? Nani atakayenistiri mwanangu kama sio wewe baba?
Inatosha. Inatosha mama, inatosha.
Ya magoti baba.
Basi mama. Basi. Basi usipige. Simama tu. Simama, basi. Mi nadhani nitafanya tu kwa heshima yako mama yangu. Lakini unachotakiwa kuelewa, msiba wako una mauzauza makubwa sana. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Twende na moja kichwani na huku ipo. Tuelekee msibani.
Sawa. Tulifanikiwa kuzika.
Kweli noma kicha wangu.
Bi mkubwa huyo. Mama yake na Kundanda. Unasema? Sawa. Sawa, nimekuelewa. Si unasikia sasa? Maiti dada yangu imefukuliwa alafu na hajajulikanika ni nani aliyefukua hiyo maiti. Mjomba.
Yaani maiti imefukuliwa, yani imetoka ndani ya kaburi, si ndio?
Kabisa. Yaani kuna wakati unaweza kuona kama mazingaombwe, lakini ni maisha halisia. Unafukua maiti, unaenda kuuza, unaenda kuchemsha ule una ugali.
Unajua time moja ya mambo unaweza kuona kwenye TV tu, kumbe maisha ya kweli yapo. Sasa mtu anawezaje kwenye kufukua maiti mchao wangu? Sikiliza Baria, wazo langu mimi kama Baria mwenzio, haya mambo yaachana nayo. Kwa sababu gani? Najua ukiyafuatisha maisha yako yanaweza kaenda longi, kwa sababu muda ule utakuwa unadili na vitu hivi tu, au ushajua kabisa hivi vitu vyenyewe vishaingia na mambo ya kishirikina. Achana nayo, yatakuumiza kichwa.
Au sio?
Poa.
Chambo, wakati sasa umefika, kama nilivyokuahidi, umeelewa? Kamati.
Nakushukuru sana mwenye mkuu, siwezi kwenda mbali na ahadi zangu, nitatekeleza.
Sawa. Wacha